Taarifa zetu, serikali sasa inasema hakuna El Nino tena. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto aliyezungumza leo hapa jijini Nairobi, akisema kuwa utabiri wa hali ya anga unaonyesha kuwa mvua hiyo haitakuwa tena ila ya El Nino kama ilivyotarajiwa. Haya yanajiri baada ya mipango maalum kubuniwa na viongozi mbalimbali kuhusu jinsi ya kudhibiti hali, mabilioni ya pesa zikitengwa kwa ajili ya kukabiliana na mvua ya El Nino. Kevin Mutai hapa na maelezo zaidi.
Idara ya utabiri wa hali ya anga ilikuwa imetoa ilani kuhusu mvua ya El Nino inayotarajiwa mwezi Oktoba, Novemba na hata Desemba, hali ambayo ilikuwa tayari imewajaza wengi maji tumboni kutokana na madhara ya mvua hiyo. Lakini sasa Rais William Ruto anasema ni afueni.
Juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni?
Kiongozi wa taifa aliyezungumza wakati wa ibada ya Jumapili huko Dagoretti pia aliwataka wakulima kutumia mvua hiyo ili kuzalisha chakula.
Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea saizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana.
Wiki chache zilizopita, serikali ya kitaifa na zile za kaunti tayari zilikuwa zimeweka mikakati ya kudhibiti hali hiyo. Kuna baadhi ya kaunti ambazo tayari zimewaajiri wapiga mbizi na hata kuweka mipango ya kununua maboti ili kusaidia katika shughuli ya uokozi. Kaunti zingine tayari zimesafisha mabomba ya maji taka na hata kuandaa mipango ya kuwahamisha Wakenya wanaoishi kwenye maeneo yanayofurika kila kunaponyesha mvua kubwa.
We already have an estimation of about 8 billion shillings. You can imagine by the time the others come, will probably be a 15 billion shillings that will be required to fund this El Nino preparedness.
We are appealing to those living in low-lying and flood-prone areas to move to higher grounds. On the other hand, we would like to urge our farmers, especially those with grains, to harvest and store their produce early and, where possible, sell to those who are willing to buy.
Serikali kuu kwa upande wake ilikuwa imekadiria kutumia takriban shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kudhibiti athari za El Nino. Naibu Rais Rigathi Gachagua ndiye mwenyekiti wa kamati ya kitaifa kuhusu maandalizi ya El Nino, kamati ambayo inajumuisha idara mbalimbali za serikali na hata za kigeni.
Mara wanasema kuna El Nino, mara wanasema El Nino hakuna. Sasa ile pesa mlikuwa mumeweka ya El Nino, hiyo pesa kwanza, wewe anza na hao Wameru wako, hiyo pesa iende mashinani, hawa wamama na vijana waweke pesa, wahakikishe kwamba wanazalisha mapato iliyo sawasawa.
Ila sasa hofu ya El Nino imeondolewa. Wakenya wametakiwa kuwa macho na kuepuka athari msimu huu. Kevin Mutai, NTV.